Wapendwa wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2020, siku ya Jumamosi. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya kuyajua na kuyaishi mafundisho ya Yesu Kristo. Somo letu la leo linatoka Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 43 hadi aya ya 45. Karibu tusikilize somo la leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Makutano walipokuwa wakiyastaajabia mambo yote aliyoyafanya, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, yashikeni maneno haya masikioni mwenu, kwa kuwa Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu. Lakini hawakulifahamu neno lile, likafichwa kwao wasilitambue. Wakaogopa kumuuliza maana yake neno ile. Neno la Bwana. Katika somo kutoka mwinjili Luka tunaona Yesu, ijapokuwa ukuu wake umedhihirika, hata hivyo, baada ya muda mfupi Yesu atakutana na watu waliokaza nia zao kumwondoa. Kwa hiyo alitaka kuuvuta usikivu wa wanafunzi wake wasiendelee kuyastajabia matendo yake makuu, bali waanze kulizingatia jambo kuu lililo mbele yake, yaani mateso yake. Amewaambia waziwazi habari hiyo mara baada ya wao kumkiri kuwa Masia, kama tunavyorejea Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 9 aya ya 22. Kwa sababu hiyo, neno hilo si geni kabisa kwao. Pia wao walitazama juu ya ukuu wake Yesu Kristo na mazuri aliyoyatenda, bali walisahau juu ya jukumu la Yesu Kristo kuukomboa ulimwengu mzima. Yesu Kristo aliwaomba wayashike maneno kuhusu mateso yake. Yesu akutoboa waziwazi mambo yenyewe yaliyofichwa katika Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu. Kwa sababu ameisha kuyasema, walikuwa wazito sana katika kukubali kulielewa neno hilo, na waliogopa kumuuliza nini maana ya neno hilo. Luka ameandika kana kwamba ilikuwa mapenzi ya Mungu wasilitambue neno hilo, kwa kusema likafichwa kwao wasilitambue. Kutiwa mikononi mwa watu, maneno hayo yanaashiria mambo mawili. Kwanza, ni mpango wa Mungu kuukomboa ulimwengu ambao watu hawana habari nao. Watu hawakufikiria juu ya ukombozi wao kutoka utumwa wa dhambi katika kuziponya roho zao. Pili, pia inaonyesha wazi pia kuwa wapo wahusika watakaomtia kwa watoao hukumu kama Yuda Iskariote aliyemuuza kwa dinari 30 na viongozi wa taifa ambao watamkabidhi kwa Pilato ili atoe hukumu ya kufa kwa kusulubiwa. Mpango wa Mungu ni mapenzi ya wanadamu ukutana katika msalaba wa Kristo. Ndugu zangu, tujifunze mambo yafuatayo kuhusu mafundisho yake ambayo kwa sasa tunapokea kwa njia ya Mama Kanisa Mtakatifu. Kwanza, kuyasikiliza kwa umakini. Kwa njia ya kuyasikiliza mafundisho ya Mungu tunapata mambo mengi ambayo Yesu aliyafanya na kuyatenda kati ya watu. Mafundisho hayo tunayapata kwa njia ya kusoma Biblia Takatifu, barua za Baba Mtakatifu na mabaraza ya Kipapa, kutoka kwa walimu wa Kanisa, Na kutoka katika maisha ya watakatifu. Pili, kuyaelewa mafundisho yake. Kuyaelewa mafundisho hayo yatupasa kwanza kukubali mambo yote hayo yanatuhusu sisi na sio watu wa zamani au baadhi ya watu tu. Mafundisho hayo yanabidi yatafsiriwe kulingana na mazingira na kupatiwa uelewa unaofaa na yakiongozwa katika njia ya Roho Mtakatifu. Tatu, kuyashika kwa uaminifu na kuyatumia kuimarishana katika imani. Baada ya kuyaelewa, kila mmoja anao wajibu wa kuyashika kwa uaminifu mafundisho hayo. Mkristo kweli anatakiwa kuyashika na kuyarithisha vyema mafundisho makuu ya kanisa kwa vizazi vyote, ili kanisa lidumu na liwe hai siku zote. Mwisho, tumwombe Roho Mtakatifu atujalie uwezo wa kuyaelewa mafundisho ya kanisa na kuyaishi. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Serijo B. Ongo wa Jimbo Katoliki la Njombe, nasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyomo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.